Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time kwenye Sport Info, mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Kumekuwa na tetesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikihusishwa kwa vilabu vya hapa nyumbani kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa mwezi huu na litafungwa mwezi Januari. Na kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuna mengi sana majina ambayo yamekuwa yakihusishwa katika ile nafasi ambayo labda mshambuliaji wa msimu uliopita Fiston Kalala Mayele pengo lake bado halijazibwa. Kwa hiyo bado kuna washambuliaji kutoka vilabu mbalimbali barani Afrika wamekuwa wakihusishwa. Tulisikia jina la Ranga Chivaviro kutoka pale Marumo Gallants ambaye alitimkia kwenda Kaizer Chiefs, lilikuwa likihusishwa pia kabla hata ya Fiston Kalala Mayele hajaondoka, zikiwa tetesi za kuondoka kwake ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini walikuja washambuliaji wengine kama kina Hafizi Konkoni. Lakini bado na hapo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans tunafahamu mapungufu sehemu pakubwa ambapo yapo mshambuliaji wa kati. Tumeona baadhi ya washambuliaji wakishindwa kumpa kocha kile ambacho anakitaka. Mfano aliyebaki Kennedy Musonda ambaye alikuwepo tangu msimu uliopita ameshindwa kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele ambaye tayari alikuwa ametengeneza ufalme wake. Tukiangalia kwa upande wa Hafizi Konkoni, naye bado kiwango chake kimekuwa kiridhishi. Tukiangalia kwa upande wa Clement Mzize, naye bado hajaweza kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Sasa moja kati ya jina ambalo limekuwa likihusishwa ni jina la mshambuliaji kutoka pale ASEC Mimosas, na tunaona kwa upande wa ASEC Mimosas wamekuwa wakifanya biashara ya wachezaji barani Afrika, lakini pia tumeona baadhi ya wachezaji ambao waliwapa mafanikio msimu uliopita waliwauza kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa tetesi zimekuwa pia zikihusishwa Dar es Salaam Young Africans kurudi ASEC Mimosas. Sasa ASEC Mimosas pale kuna kijana anaitwa Sankara bwana, Sankara Karamoko, yeye ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa. Tumeona juzi pia kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy akiipatia timu yake bao kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tetesi zilikuwa kubwa kwamba Sankara anatakiwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kupitia peji ya mchambuzi wa Wasafi FM anaitwa Hans Raphael, amekuwa pia akiandika tetesi mbalimbali. Katika hili naye amekuja kuandika hapa kitu tena akisema dili la Sankara Karamoko kuja Tanzania liko off, yani kwamba dili hilo limekwisha, halipo tena. Anasema Sankara yuko kwenye mazungumzo ya mwisho na SK Sturm Graz ya Australia, akimaanisha kwamba Dar es Salaam Young Africans tena dili limekwama. Hiyo ndo taarifa ambayo ameitoa kama tetesi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hizi ni tetesi japokuwa bado haijathibitishwa kwa sababu aliyoposti sio chanzo kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans, na tunafahamu tetesi huwa hazipostiwi kwenye peji ya klabu husika, bali waandishi wa habari za michezo, vyombo mbalimbali vya habari vinazungumzia, na pia wachambuzi wa soka ambao wamekuwa wakilifuatilia soka kwa kina sana. Maoni yako ni yapi kwa Dar es Salaam Young Africans? Unadhani kwa hizi tetesi ambazo zilikuwa zikisemekana na mhitaji Sankara Karamoko angeweza kuvaa viatu vya mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans yule ambaye anatakiwa? Maoni yako niachie hapo chini, lakini pia subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana miradi sehemu mbalimbali Kigamboni pamoja na Mkuranga. Kigamboni leo hii nenda pale ukajipatia kiwanja kwa bei nafuu sana Kigamboni Geza Ulole, ambapo wanauza leo kiwanja square mita 1 kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Kigamboni Mwasonga pia wana mradi pale square mita 1 wanauza leo hii JSM Real Estate kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Lakini Kigamboni Cheka pia JSM Real Estate wana mradi pale wanauza square mita 1 kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Vikindu Mkuranga square mita 1 JSM Real Estate wanauza kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Viwanja hivi vyote vimepimwa, viko karibu kabisa na barabara ya rami na mazingira ya viwanja hivi kwamba huduma zote za kijamii zikiwa zinapatikana. Tembelea kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina moja tu la JSM_real_estate. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.